Mtu wa kumpongeza kwenye ile goli ni Elie Mpanzu Kibisawala. Ameona udhaifu wa nani? Wa refa, kwa sababu refa alikuwa wapo wa migongo, sio kuwatazama, kwa sababu itakiwa atengeze engo ambao anaangalia watu wote wasivunje utaratibu.
Hapana, mimi Lugano na
Alivyoingia akaenda kufunga ile goli.
Hamna pongezi hapo.
Mimi binafsi ninampongeza Mpanzu, na ndivyo ambavyo natakiwa mchezaji. Mchezaji yeyote ambaye anakuwa uwanjani anachukua advantage ya udhaifu wako. Hata ile penalty ambayo mnazungumzia kwamba kuguswa ni akili ya mchezaji. Kuna mtu alikuwa anaitwa Berbatov pale Manchester United. Yule ukimgusa anaruka kama ndo atakata kuzimia. Kwa hiyo ni akili ya mchezaji kutafuta advantage ambayo kaitumia. Lakini mimi kwa mwamuzi makosa yake ameshindwa kutofautisha kati ya mchezo unaoendelea na penalty inayopigwa ya mwisho ya labda mashindano au kutafuta mshindi. Hapo kuna utofauti mkubwa.
Yes, mimi nilikuwa nataka ni
Tumia busara.
Lugano, mwamuzi tunampa ngapi ya ngapi kutokana na performance ambayo ameonyesha kwenye huu mchezo? Kwa sababu naona lawama nyingi ametupiwa yeye kwenye mechi ya jana.
Yeah, of course kuna makosa ambayo yamefanyika na mwamuzi. Kwanza kilichoharibu zaidi ni katika tukio la penalty ambalo Ali Mnyupe aliamua isivyo sawa sawa. Umeelewa? Kwanza tuanze kwenye penalty. Watu watofautishe vitu viwili. Kuna penalty ya dakika 90 na penalty ya on play, ya ushindi, tuseme zile penalty zile za kutengwa za ushindi. Umeelewa? Dakika 90 kama zimeisha, unatakiwa lazima patikane mshindi. Lazima tofautiane na hivyo vitu viwili. Tukio hili ni la mchezo ambao unaendelea. Nimemsikia mzee wa mida hapa anazungumza kwamba penalty itakiwa irudiwe. Penalty ambayo inapigwa wakati mpira unaendelea ni tofauti na penalty ambayo inapigwa wakati mpira umeisha, unasubiria ushindi. Penalty ya ushindi ndiyo ambayo inaweza ikarudiwa. Hii iko kwenye mchezo. Na kama kuna kosa ambalo limefanya Elie Mpanzu, itakiwa mpira kama ni faulo itengwe, mpira uendelee. Umeelewa? Lakini sio issue ya kurudia, maana ilikuwa ni tukio ambalo linaendelea.
Sijaelewa. Paulo,
Yani
Kuna vitu hivi viwili. Kuna penalty ambayo inatokea ndani ya dakika 90 na penalty ambayo zinatokea baada ya dakika 90, maana yake za kutaka yani mtu ambaye anaitwa mshindi kwenye hatua fulani. Sasa hizo penalty zina tafsiri tofauti.
twende hii.
Umeelewa? Hii hapa ile kosa la Mpanzu kama lingehukumiwa kama amekosea, itakiwa itengenezwe faulo ambayo inapigwa kuelekea upande wa Simba kwa sababu kakosea maamuzi. Lakini watu, mimi nilikaa muda mrefu kimya kuangalia tunaichambuaje hii. Watu wengi wakichambua hii penalty. Kwanza kosa lilianzia kwa nani? Kwa refa mwenyewe wa upigaji penalty. Pozi alilokaa refa. Refa ndiye ambaye ana jukumu la kuangalia mstari wa wachezaji ambao wasije kuingia kwenye box. Umeelewa? Ile shape yenyewe yeye alikuwa amezingatia sana kuangalia penalty na mpigaji, lakini hakuangalia wachezaji ambao wako nyuma. Ukimwangalia Mpanzu, Mpanzu aliona udhaifu wa mikao ya refa. Kama utakuwa unafahamu, Mpanzu kwa alikuwa amekaa akakimbia, alikuwa nyuma ya refa.
Kama faulo kakimbilia.
Akakimbia. Alichokuwa anakitaka alikuwa anatafuta pace. Atakapokuwa amefika wakati Chama anapiga mpira, yeye anakuwa ameshaingia kwenye box. Ukiangalia wakati anafika, Mpanzu sio mtu wa kwanza kukanyaga box, unajua. Wa kwanza kukanyaga box ni mchezaji wa Dodoma Jiji. Si unaelewa? Kwa hiyo ile pace ya Mpanzu akaingia haraka sana, lakini aliyeingia haraka ndani alikuwa ni nani? Mchezaji wa Dodoma Jiji. Ngoja arudishe mwanzoni kule, muangalie pembeni kule. Muangalie watu wa Dodoma Jiji.
Hapana.
Ngoja arudishe muone.
Yaani subiri kwa
Atasimamisha pale mtu. Angalia pale, angalia line ile. Angalia, umeona ule mguu ule? Umeona ule mguu?
Yule akumove lakini.
wale
Yule alisimama.
Kuingia kwenye box ni nini?
wote wawili.
Hapo Chama bado hajapiga mjue. Hapo Chama bado hajapiga mpira.
Amepiga tayari huyo hapo Chama kapiga.
No, bado hajapiga.
Anasema ule mguu ule wa mchezaji wa Dodoma Jiji alikuwa ameshaingiza wakati Mpanzu anakimbia. Ngoja irudishe.
Lakini akumove.
Hebu rudisha kidogo nyuma, rudisha kidogo nyuma, rudisha kidogo nyuma.
Yule aliganda.
TX. Ngoja rudisha kidogo nyuma. Ngoja rudisha kidogo nyuma uone kuna mguu alikuwa ameshaingiza ndani. Sasa hiyo sio, umeona ule mguu ule? Umeona ule mguu ule? Ule pale. Yule yuko ndani ya box tayari kashavunja sheria. Si unaelewa? Ule mguu si kama unaelewana?
Naelewa.
Kwa yule alishavunja tayari.
Ndio.
Mpanzu alimzunguka refa ili apate pesi. Kama kutakuwa na rebound awe mtu wa kwanza kuifikia. Nisikize basi. Umeona refa alivyompa mgongo? Mpanzu kazungukia huku ili atafute pesi kutafuta eneo, akaingia ndani. Kwa Kosa ambalo watu wanamlaumu Mpanzu alianza kulifanya mchezaji wa Dodoma Jiji.
Na ndio maana
Sasa sikiza sasa.
Sasa kwa nini Lugano useme ipewe faulo kwa Dodoma Jiji?
Na ndio maana kwenye sheria hapa nilizungumza nikasema
Kwa nini isirudiwe?
Mimi nimekuambia kitu kimoja.
kwamba
Kama Mpanzu kweli angekuwa amekutana na hilo kosa, itakiwa nilikuwa narekebisha nilichokuwa amezungumza nani?
no.
Mzee wa Mida.
Mimi sikusema hivyo.
Pale faulo itakiwa ipigwe kuelekea kama kweli angekuwa amekosea. Lakini angalia mchezaji wa Dodoma Jiji kaingiza mguu ndani.
Nimesema
Si unaelewa? Sasa Mpanzu, mtu wa kumpongeza kwenye ile goli ni Elie Mpanzu Kibisawala. Ameona udhaifu wa nani? Wa refa, kwa sababu refa alikuwa wapa migongo, sio kuwatazama, kwa sababu itakiwa atengeze engo ambayo anaangalia watu wote wasivunje utaratibu.
Hapana, mimi Lugano na
Alivyoingia akaenda kufunga ile goli.
hamna pongezi hapo.
Mimi binafsi ninampongeza Mpanzu na ndivyo ambavyo anatakiwa mchezaji. Mchezaji yeyote ambaye anakuwa uwanjani anachukua advantage ya udhaifu wako. Hata ile penalty ambayo mnazungumzia kwamba kuguswa ni akili ya mchezaji. Kuna mtu alikuwa anaitwa Berbatov pale Manchester United. Yule ukimgusa anaruka kama ndo atakata kuzimia. Kwa hiyo ni akili ya mchezaji kutafuta advantage ambayo kaitumia. Lakini mimi kwa mwamuzi makosa yake ameshindwa kutofautisha kati ya mchezo unaoendelea na penalty inayopigwa ya mwisho ya labda mashindano au kutafuta mshindi. Hapo kuna utofauti mkubwa.
Yes, mimi nilikuwa nataka ni sio nikurekebishe, lakini nitoe tafsiri ya hiki kitu. Huyu mwamuzi alikuwa kwenye position nzuri, hatutaki kumlaumu wala nini. Yule mwamuzi line 1 hakuwa kwenye position nzuri, si ndio?
Yes.
Alikuwa kwenye position mbaya, alitakiwa aende pale kwenye sita. Kabla Chama hajapiga mpira kulikuwa kuna mchezaji kule wa Dodoma Jiji ameweka mguu mwanzoni.
Kaingia.
Elie Mpanzu alikuwa kwenye position nzuri sana.
Ndio.
Nisiwafiche kwa sababu ile ilikuwa tunasema ni decoy movement.
Yeah.
Alianza kutoka nje kisha akaingia ndani. Sio, umeelewa vizuri? Kabla mpira haujapigwa hapa, kabla ya mpira haujapigwa Chama mguu wakati uko nyuma, wachezaji wote wa Simba na wa Dodoma Jiji na wa Simba wote walikuwa washaingia. Lakini yule goalkeeper nimekuja kungamua kitu pale. Goalkeeper alikuwa ameshaanza kwa alishatoka pale kwenye ile box line.
Alitoka. Yeah.
Kwa hiyo si ndio? Lakini pia hapo Mlanjiza unajua alikuwa anataka kumrekebisha, sio kumrekebisha, alikuwa anataka kusahihisha kitu na nimekigundua. Mlanjiza alikuwa anataka aseme, of course hizi penalty ambazo zinatokea kwenye open play huwa zinarudiwa mara zote, au sio Mlanjize?
Yeah.
Yeah.
Sio.
Ndio.
Kwa hiyo Lugano nataka uelewe hiyo notion. Hizi penalty huwa zinarudiwa vizuri tu.
Zikiwa na kitu gani?
Yaani umeona kama ametoka, wachezaji wote timu mbili wameingia, maana yake inarudiwa.
Kukiwa kuna vipengele, mfano kama goalkeeper akiwa ametoka pale. Yes, inaruhusiwa pia kurudiwa kwenye open play.
Sio faulu ya upande wa
Yeah.
Ikirudiwa ina option mbili. Kama ametoka goli likaingia, amna issue.
inarudiwa penalti.
No. Akiwa golikipa amewahi kutoka kwenye mstari, lakini mpigaji akafunga goli, hakirudiwi. Isipokuwa ameudaka mpira, manake amenufaika, inaweza karudiwa. Ndio inarudiwa hiyo. Lakini umezungumzia yule msaidizi wa referee ambaye aliposimama.
Yeah.
Sikia nikwambie, kazi ya msaidizi wa referee pale alipo yuko sahihi kwa sababu ya majukumu yake. Kwanza anaangalia view. Ukiwa huku ndani manake unaifinya view. Pale alipo yeye anaangalia mstari.
Maana yake ya kuona sasa.
Anamwangalia, yani kazi kubwa iliyopo pale ni mpira umevuka au kuvuka.
No, mimi nazungumzia kwa nini
Sawa, pale alipokaa mimi yuko sahihi.
alitakiwa akae kwenye sita, ile box la sita
No.
Sasa Lugano.
pale.
Pale yuko sahihi kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kwa nini yuko pale. Anajaribu kuiangalia view, manake huu mpira uko bado uko kwenye nini? Kwenye mchezo. Hii sio penalty zile za kutoana.
Kwa hiyo Lugano
Nisikize basi nimalizie. Pale alipo pale, mpira ukirudi hivi, yeye atarudi kule kwa ajili ya kukimbia, kurudi kwenye njia ya kuangalia offside nini kinachotokea upande mwingine. Kwa bado yuko kwenye mchezo, hawezi kusogea pale, kwanza hawezi kupata view nzuri. Kitu kingine ambacho watu wafahamu, kazi ya mwamuzi msaidizi anaposogea pale, anaangalia mstari ambao anaangalia golikipa aliposimama. Alafu cha pili ni kuangalia mpira umeingia au haujaingia, kwa sababu unaweza ukapiga mwamba wa juu alafu kagonga kwenye mstari. Yeye ndo anatakiwa kuangalia. Refa huyu hawezi kuona. Na akitoka pale itabidi arudi kwenye position yake, arudi kwenye mikimbio. Kwa hiyo pale yuko kwenye sehemu sahihi kabisa. Kosa kubwa lilikuwa kwa Ali Mnyupe, shape aliyokuwa ameiweka, alisahau anasimamia mpigo wa penalty wa aina gani.
ajui.